Shambulio la maono kama ndoto, pale ambapo jambo linaanza kutokea. Na neno la kusimamia Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 5 na kuendelea. Namna gani ambavyo Yusufu aliota ndoto, naye akawapa habari ndugu zake, akawaeleza ni namna gani ambavyo ameota ndoto ya kawaida. Lakini kabla Yusufu hajajua tafsiri ya ndoto, ndugu zake walijua tafsiri ya ndoto ile. Kwa hiyo nikakwambia wakati mwingine shambulio linaweza likatokea mapema kabisa hata kabla ya kujua maana ya kile ulichokiota. Na ndiyo mashambulio makubwa yanayotokea kwetu. Wakati mwingine kabla hujajua mtoto wako atakuwa nani, upande wa giza, wana wa giza, adui na shetani na machawi na waganga, wakati mwingine wanajua kabisa kwamba huyu mtoto akiwa mkubwa atakuwa msaada wa familia, na hivyo wanaanzaga kumpiga akiwa mbali. Ile mbali ya Yusufu walipomuona toka mbali ni kwamba walianza kumjua kwamba tokea mbali huyu Yusufu atakuja kututawala. Sio kwamba Yusufu alikuwa ameshawatawala. No, walijua huyu na shetani kawaida yake yuko tayari mbaki kwenye maisha ya mfanano, mchunge kondoo, mchunge mbuzi wote, lakini sio utoke. Ndio maana ulipoanza kuonyesha nia ya kujenga, wengine walipoanza kuweka lile gorofa wakaanza kuitwa Freemason. Mbaya zaidi, hata hiyo Freemason haujui kutamka, lakini unatamka hivyo tu ili mradi tu kwa mkua. Yani shetani yukogo tayari, watu wakogo tayari kumpa shetani credit na sio kumpa Mungu. Hata watu wa Mungu wanapofanikiwa wako tayari kusema siku hizi huyu amejiunga na Freemason. Hawamuonagi Mungu wake. Nasema mwaka huu lazima wamuone Mungu wako kwa jina la Yesu. Lazima wamuone Mungu wako macho kwa macho kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu lazima wamuone Mungu wangu macho kwa macho. Haleluya. Haleluya. Sio kwa kulazimishwa. Watake wasitake watamuona. Haujanielewa? Sio kwa kupenda, ni watake wasitake watamuona. Kwa nini? Yusufu alipoenda kule Misri, watake kumheshimu wasitake, walimuomba chakula. Watake wasitake, wachague hayo, wafe na njaa au wamwangukie Yusufu. Wafe na njaa au wamwangukie Yusufu. Ninaongea na mkuu mmoja aliyoko hapa ambaye baada ya semina hii Bwana akakupe jina jipya kwa jina la Yesu. Bwana akakupe jina jipya kwa jina la Yesu. Bwana akakupe vazi jipya kwa jina la Yesu. Bwana akakupe heshima mpya kwa jina la Yesu. Bwana akakupe namna mpya kwa jina la Yesu. Bwana akakupe uzima mpya kwa jina la Yesu. Bwana akakuinue kwa viwango vingine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, wale wale waliompeleka Misri walirudisha habari kwa baba yake Yusufu. Si walipeleka vazi wakasema kwamba amekufa, tambua vazi hii. Saa ilipofika walirudi na kumwambia tumemuona. Yuko wapi? Yuko Misri, tena ni waziri mkuu. Baba yake akasema hamna kitu kama hicho, ninajua ameshakufa. Baba yake alipoangalia magari yaliyofuata, magari yaliyofuatana naye, roho yake ikafufuka. Roho, kumbe mtu anaweza kaishi lakini roho yake imekufa. Kwa nini? Matumaini yameondoka. Kwa nini? Heshima aliyokuwa nayo imeondoka. Kwa nini? Hatima imevurugwa. Kwa nini? Haoni tumaini tena. Lakini Bwana akikupa majibu yako mwaka huu, roho yako itafufuka. Akasema fufua kazi yako katikati ya miaka, kumbuka rehema. Bwana afufue kazi yako kwa jina la Yesu. Bwana afufue magorofa yaliyokufa kwa jina la Yesu. Bwana afufue ndoa zilizokufa kwa jina la Yesu. Bwana afufue maono yaliyokufa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana afufue uzuri uliopotea ndani yako kwa jina la Yesu. Hautazikwa na vitu, wewe ni dhahabu. Nasema kila mtu ana kitu chake Mungu alichomuumbia. Yani you are not tabula rasa. Mungu hajakuleta an empty headed.
Hajakuleta an empty head. Hajakuleta kwamba huna chochote kabisa. Hakuna, unacho, ila wakati mwingine kimelala. Wakati mwingine kimekutana na Farao kikavurugwa. Anasema hivi, wamevuruga, wameiondoa heshima yangu, na heshima yangu imepeperuka kama upepo, na kutumaini langu limeondoka. Ayubu 30:15. Kuna heshima ya watu inatakiwa irudishwe dakika chache zijazo. Hauwezi ukafa hivyo. Hauwezi ukawa mtalii duniani. Hauwezi ukaja ukafika tu alafu ukapoteza. Sio Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Amesema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kustawisha na kuimiliki. Kilichotangulia kwa Yusufu ni nini? Ni vitisho. Vitisho vilivyokuwa kwa Yusufu tulimuona jana na nani? Tulimuona na Petro. Vitisho vilivyokuwa vinapita kwa Petro, anafungwa milango mingapi? Minne. Walinzi wanne wanne. Kijana mmoja tu anaitwa Petro, walinzi wanne wanne, jumla walinzi 16 wanamzuia yeye. Mikononi amefungwa pingu, tena amefungwa minyororo miwili, na pembeni yake akaekewa mlinzi. Ile ilikuwa kwanza ni vitisho, anatishiwa ili asiweze kuona tena tumaini kwa Mungu. Ayubu anatuambia, Ayubu 30:15, vitisho vimenizunguka pande zote, na tumaini langu likaondoka, na kufanikiwa kwangu kukaenda kama upepo. Kuna watu wako hapa ni wakuu, wana neema kubwa ya Mungu. Mungu amewekeza ndani yao vitu vikubwa, wamekutana na vitisho, tumaini limeondoka, tumaini la ujenzi limeondoka, tumaini la ndoa limeondoka, tumaini la kulea limeondoka, tumaini la kufanikiwa limeondoka. Kwa nini? Kilichotangulia mbele yake ni vitisho vinavyomwambia huwezi kufanikiwa, ni maneno yanayomwambia wewe ni mbaya, ni vitu vinavyomwambia kwetu hawajengaji namna hiyo, kwetu havitakaa vifanyike. Vile vitisho vilivyoingia kwake, tumaini likaondoka. Tena anasema tumaini lilipoondoka, mafanikio yake yakaenda kama upepo. Yaani kumbe mafanikio yanaweza kutembea kama upepo yakakuacha. Tutaita damu ya Yesu, tutaita damu ya Yesu. Kama mafanikio yanaenda kama upepo, yarudi kwetu kama nguvu ya Roho Mtakatifu. Haujanielewa? Kama yanaenda kama upepo, yarudi kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mahali popote palipotangazwa vitisho juu ya maisha yangu ili kuondoa tumaini langu kwenye maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo natuma upepo wa Roho Mtakatifu urudishe heshima yangu. Sema irudishe heshima yangu, sema irudishe heshima yangu, sema irudishe heshima yangu. Anza kujivika vazi la heshima, anza kujivika vazi la uzima, anza kujivika vazi la heshima. Sema irudishe, sema irudishe, sema irudishe, sema irudishe heshima yangu, irudishwe heshima yangu, irudishwe heshima yangu, irudishwe kibali kirudishwe, heshima irudishwe, neema irudishwe, wanangu warejeshwe kutoka mbali kwa jina la Yesu.
Ndio, narudisha, narudisha, achia heshima yangu, achia heshima yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio.
Adui anaweza akatumia ugonjwa kukuvuruga, vitisho vya ugonjwa. Akisha kuvuruga akakutoa kwenye mstari, ukasema hii ofisi sihitaji tena, ukasema hapa ibadani sipataki tena. Kwa nini? Kilichotangulia mbele yako ni vitisho. Haleluya. Ayubu 14:7. Yako matumaini kati ya mti uliokatwa. Huu ni mti ambao umekatwa, umeanguka. Kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa Mungu, Mungu anachotuonyesha, unaona kabisa majira ambayo mvua zinaanza kuja kuja. Ikinyesha siku mbili tatu, kuna majani utaanza kuyaona yanajaa. Hata kama kulikuwa kuna maharage chini, utaanza kuona kuna dalili. Haijanyesha zaidi ya muda, lakini kwa mara moja mbili tatu lazima utaona majani hata ambayo hujayaotesha, si ndio? Hajawekewa mbolea, lakini atafanyaje? Na ndivyo Mungu anavyotuchukulia mbele zake, ya kwamba hata kama tumaini lako limekatwa, hata kama watoto wako hawaeleweki, Hata kama ndoa yako haieleweki, hata kama afya yako kila mtu amekukatia tamaa, naongea na mtu hapa, hata kama biashara yako haieleweki, Biblia inasema yako matumaini kati ya mti uliokatwa, it is down, matawi yake yako chini, kila kitu kiko chini. Anasema kwa harufu ya maji utachipuka tena. Anaongea na wewe leo, wewe uliyekatwa, wewe uliyekatiwa tamaa, wewe uliyevunjwa moyo, wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyepigwa vita, wewe uliyeonekana haufai, wewe ambaye watoto wako wameonekana hawafai, neno la Bwana linasema liko tumaini kati ya mti ukikatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Wangapi wanatamani kuchipuka tena? Wangapi wanatamani kuchipuka tena? Wanaotamani kuchipuka tena, inua mikono yako hivi. Haleluya! Nasema inua sauti yako, inua mikono yako, inua miguu yako, mwambie jirani yako nachipuka tena. Waambie watu wasiopungua watano, wape habari kwa haraka haraka. Wale wanaochipuka, wale wanaochipuka hawataki kukaa kizembezembe, wanatoa tangazo, wanasema nachipuka tena. Watoto wangu walioko mbali wanarejeshwa kwa msaada wa Bwana. Kwenye biashara nachipuka tena.
Na ndivyo ukachipuke kwa jina la Yesu.
Hautakaa kwenye huzuni kamwe kwa jina la Yesu. Hautalia kwa hasara kwa jina la Yesu. Hautalia kwa uzito kwa jina la Yesu. Hautalilia kukataliwa tu kwa jina la Yesu. Hautalilia kuumizwa kwa jina la Yesu. Nasema ukachipuke tena kwa jina la Yesu. Hiyo saluni yako ichipuke tena kwa jina la Yesu. Biashara ichipuke kwa jina la Yesu. Hardware yako ichipuke kwa jina la Yesu. Ofisi yako ichipuke kwa jina la Yesu. Uliyetembea na mafaili kila mahali na vyeti kila mahali kutafuta kazi, Bwana akukutanishe na watu sahihi. Uchipuke tena, uchipuke tena, uchipuke tena. Watoto wameandikiwa ni wanywa pombe tu na wavuta bangi tu. Tunabadilisha historia. Wanaobadilisha historia, wanaobadilisha historia, sema anachipuka tena.
Kubali shetani akulaze mahali pa aibu. Hata kama kwenu hakuna aliyewahi kujenga hilo gorofa, you are the first one kujenga na itakwenda. Kama waliabudu miungu na ikaenda mpaka leo tunaita miungu, wako matajiri hapa watajenga magorofa na watamiliki kwa jina la Yesu.
Sio, yani usikubali shetani akulaze mahali pa aibu. Haujaisha. Mwambie shetani bado ndio kwanza naanza. Ndio kwanza nafanyaje? Ndio kwanza nafanyaje? Anasema vitisho vimezunguka pande zote, vikafukuza heshima yake, vikafukuza. Kwa hiyo kilichofukuzwa ni tumaini. Mganga amesema, daktari amesema. Ndio maana wengine wakikremishwa kwamba mama mkwe wako ni mchawi, wanakrem vizuri. Baba mkwe wako ni mbaya, wanakrem vizuri. Mama yako ni mbaya, wanakrem vizuri. Lakini wakiambiwa Yesu anaweza, anaponya, anaokoa, anabeba, anasaidia, hawataki kuelewa hilo. Kwa nini? Ndani ya mioyo yao ile giza iliyofungamanishwa nao kwenye mazingira yao na mahali walipozaliwa imewashikilia. Hatutakaa hapo tena kwa jina la Yesu. Hatutakaa hapo tena kwa jina la Yesu. Wewe haujafungiwa hapo kwa Labani. Kwa Labani unatakiwa utoke na mbuzi na ng'ombe na kondoo wa madoadoa na wasio wa madoadoa, ukaanze maisha yako. Haleluya, haleluya. Wewe unaangalia kwa Labani kwamba nimekaa kwenye ofisi na wachawi tu. Wewe una nini? Wakati mwingine tunakuwaga wavivu tu kufanya kazi. God is moving with the mover. Mungu anakwenda na wanaotembea. Huwezi ukaacha kaka bodaboda nyumbani, alafu ukaja barabarani ukasema natafuta mteja. Alafu ukakutana na mama hapa. Mama vipi? Mama unaenda? Akamwambia ndio naenda. Wapi? Naenda Tengeru. Naenda Tengeru eh. Wacha nikafate bodaboda yangu iko kule maji ya chai nije nikuchukue. Hivi utamsubiria? Sinaongea na mtu. Utamsubiria? Amechemsha hajachemsha? Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Mara nyingi tunachemsha kwa Mungu. Hatuanzi kuchukua hatua alafu tunataka Mungu atutendee. Hatuanzi kuchukua hatua tunasema Mungu ile laki ulionayo, naongea na mtu hapa, inatosha kuweka mawe site. Nikwambie pesa zinatembea, ndio maana zinaitwaga currency. It is called currency. Usivyokuwa na malengo haiwezi ukapata. Naongea na mtu hapa. Pesa zinafuata malengo.
Sio wewe unapata, unafuata pesa. Pesa zinafuata malengo. Mungu akufikishe kwenye stage ambayo pesa zitakufuata kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapo ukimpa milioni 10 kabla hajaamka asubuhi ameimaliza. Sio kwa ubaya, yani akilala ni magoti yani kwanza haitoshi, kwa sababu asubuhi zitakuja kenta za kutosha pale, fuso nyuma yake. Umenielewa? Yani akimaliza kuipigia mahesabu hana hata hela ya fundi, lakini kafanya cha maana. Ila kuna mwingine ukimpa 500,000 halali nyumbani na haweki hata nguzo moja. Unategemea utamwamini yupi? Mungu alipokuja akawakuta wale, Yesu alipowakuta wale ambao amewapa talanta, akakuta mwenye nyingi amefanyaje? Amezalisha. Yule alafu mcheki yule mwenye akili ya kimaskini ambayo leo tunatakiwa tuikatae kwa jina la Yesu. Nimeifukia kwa sababu unataka nikuzalishie faida. Umenielewa eh? Hamnazo. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia sio tu kwamba pesa zinafuata mwenye pesa, zinaangalia mwenye mindset ya kutumia hizo pesa. Ni wewe mwaka huu vianze kukufuata kwa jina la Yesu. Kwa nini? Una malengo makubwa. Kuna mtu hapa akipokea hata milioni anasema, mimi unajua nikapanga tu nikaona namna gani nimpe Yesu sadaka, nimpelekee Mungu. Yaani anaona kama amepata milioni lakini kutoa ile 100,000 fungu la 10 ni ananyang'anyana yeye na nafsi yake. Yaani amepanda ile, yani ile Mungu unategemea hata kuamini milioni 10 rafiki yangu. Umepigwa. Na shida sio kwamba kuna mapepo, wewe huaminiki. Kama Mungu amekuamini kwa 500,000, unashindwa kumpa 50,000 yake ambayo ni fungu la 10. Unategemea hata kuamini kwa milioni 10, wewe utatoa milioni? Na kuna wale ambao hata akifikia kutoa laki kama sadaka anataka paka mchungaji ampigie magoti. Hii hapa nitaenda kumpa askofu. Umepata kwenye madhabahu ya Sayuni, rudisha kwenye madhabahu ya Sayuni. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako uli. Kilichofuata chenzake hapo ni nini? Moyo umefuata hazina. Moyo umefuata nini? Usikubali moyo wako upate kitu alafu unyang'anye Yesu uliye naye. Usikubali upate mke anyang'anye Yesu ulionaye. Usikubali upate mme amnyang'anye Yesu uliye naye. Usikubali unye nyumba inyang'anye Yesu uliye naye. Usikubali upate kazi imnyang'anye Yesu ulionayo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Unganisha hazina yako, moyo wako na madhabahu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu anapokuamini kwenye mambo madogo, lazima atakupeleka kwenye mambo makubwa. Unganisha hazina yako, unganisha moyo wako, unganisha. Usikubali kabisa upate kitu kikutoe madhabahuni. Usikubali kabisa upate mtu akutoe madhabahuni. Kama ni wa kimungu, mrudishe madhabahuni. Kama ni cha kimungu, kirudishe madhabahuni. Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa wanaomba kazi, wanaomba kazi, wamepata kazi, leo hawezi kuja ibadani. Anakuambia, hey, jamani si unajua na mabosi wako kwangu, si unajua jamani ile toyo yangu sasa hapo nilipokuwa nataka kuja kwenye semina ndio mtu akaja, mteja akaja, nikaamua kwenda. Amekosa nidhamu ya mbele za Bwana. Ameweza kumheshimu yule mteja lakini ameshindwa kuheshimu madhabahu ya Bwana. Atapata ya kula, ile buku ya kuendeshea toyo aliyopata atapata ya kula, lakini umiliki na utawala hawezi kufikia.